إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo tutazungumzia aqiqatul waladi, aqiqa ya mtoto. Tutaona mbele ya khutba aqiqa manake ni nini na ni yapi yaliyowekwa katika sheria yetu yanayofungamana na masala hayo au yanayofungamana na suala hilo. Lakini huyu mtoto kama mtoto, kando na yote, kuna mambo mawili yafaa sote tufahamu kumuhusu mtoto. Sheria yasema alwaladu minhatun au mihnatun, mtoto ni tunu, mtoto ni zawadi, au mtoto huweza ikawa ni mtihani na balaa. Kwa yote twaweza tukasema ya kwamba mwanako lenzaa kivovote takavyokuwa, kwanza ni tunu kutoka kwa Mola wako, na vile vile isitoshe kwa mwana huyo huyo uliomzaa ikawa ni mtihani kutoka kwa Mola wako. Kwa mtihani kwanza, kwa kupawa, kuangaliwa utasimama kwenye kumlea au husimami kwenye kumlea. Kisha ikawa ni mtihani wa ule mtoto kwako, akawa mwana asiyekusikia na asiyesikia, yani kawa mwana tafshani kwa watu, na mwana asiyosikia la mtu, na mwana hufanya lile alitakalo yeye. Ndipo tukaambiwa sana sisi kwa yote, hata hawa watoto tuombe sisi watoto ambao kwamba ni wema, na tusiombe tu mujarrad ya Mungu kukupa mtoto. Ndipo tukaona ya kwamba, na tutaona kwa hili hili la mwana kwamba ni tunu, na mwana huweza kawa ni mtihani, na ni mtihani kwa pale pale kwenye Nabii Allah Ibrahim aliposimama kumwomba Mola wake kwa kunena, Rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Kwa aya hizi twapata sisi ufafanuzi na uwazi kweli kwamba mwana ni tunu Na mwana vile vile ni mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa alimwomba Allah ampe mtoto, Mwenyezi Mungu akasema tukambashiria yeye kijana chema kilicho kizuri baada yake yeye kuomba kijana leo mwema. Lakini Mwenyezi Mungu asema falamma balagha ma'ahu saya, alipoinuka na kukua Ismail alayhi salam, na kufika wakati ni wakati wa kwenda mbio na tayari kuzunguka na babake, bali kuna hata tafsiri ya wanazuoni wasema ilikuwa amefikia wakati na miaka babake huweza kumtuma na akaelewa alichotumwa na akafanya alichoamrishwa na babake. Yani kwa lugha ikawa tayari mahaba yamenoga na mahaba yamejaa kati ya baba na mwana. Baba akaja akaletewa wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kumwambia mwanake, nimeoteshwa mimi kwamba nikuchinje, wasemaje kwa haya? Hatuko huko, lakini tuko kwenye kwa kisa hichi hichi kwa ufupi huu. Huyo huyo mwana ilikuwa hana, akamwomba Mungu, Mungu akampa. Ni tunu hiyo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Isitoshe, lakini baada ya kupawa mwana, kisha akapawa na mtihani kwa kupitia hoho mwana aliyemuomba ambaye kwamba ilikuwa hanaye. Ndio pale mwanadamu saa nyingine hunena, heri Mungu kama hakunipa, kwa mtihani ambao kwamba unaopata kwa kupitia mtoto wako. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno manne na mambo manne kumuhusu mtoto. Innal walada mabkhalatun majbanatun majhalatun mahzanatun. Mambo manne haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusu mtoto, akasema mwana huweza kukufanya ukawa bakhili, usitake kutoa mali kusaidia kwa lengo la kusema kitoa mwanangu itakuwa hana. Huyu mwana huweza kukufanya wewe kwamba muoga, usitoke fisabilillahi kwa kunena nikitoka nikifa ni nani atakayemwangalia mwanangu. Isitoshe, huweza usijishughulishe na masala ya kutafuta ufahamu na elimu katika dini yako, ikawa saa zote hujihusisha na mwanako, mwana akakufanya ukawa mjinga. Na la mwisho ni mwana kukufanya uwe na huzuni, ni pale unapofiwa na mwanako kawa huzuni tele imekujaa, kama yule mwanamke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa mwanamke aliyefiliwa na mwanawe kwenye kaburi. Mtume kaenda paka kumnyamazisha mwanamke, akamwambia ilaika anni, niondokea, msiba huu na huzuni hizi hunazo na wala haukufika wewe, msiba huu umenifika mimi. Baadaye mwanamke aliambiwa aliyokunyamazisha ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa yote ilikuwa ni utangulizi wa khutba na taswira ya khutba kuonesha ya kwamba mwana huweza ikawa ni tunu na vile vile huyu mwana ikawa ni mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Aqiqatul waladi, wanazuoni watuambia hiya dhabihatu allati tudhbahu anil mauludi fil yawmi sabi' min wiladatihi, ni kichinjo ambacho kwamba huchinjiwa mtoto siku ya saba baada ya mtoto kuzaliwa, baada ya wiki moja. Wahia, na hiyo hakika sunnatun muakkada, ni sunna ambayo kwamba imehimizwa na ni sunna ambayo kwamba ni ya nguvu sana. Sasa hichi ni kichinjo ambacho kwamba huchinjiwa mtoto siku ya saba baada ya kuzaliwa kwake. Kisha tukaambiwa ni sunna iliyotuliwa mkazo. Twapata jibu hapa kamili ya kwamba hakika si wajibu, hakuna ulazima ya kwamba usipomchinjia mwanako kwamba utakuwa na madhambi kwa hilo. Wako waliosimama kwa kunena wanazuoni, hakika imewekewa watu wenye uwezo wa kuweza kuwachinjia watoto wao, lakini kama uwezo huna, haina lazima kumchinjia mwanako ikiwa uwezo hauna. Na lakini uko umuhimu tena sana Wa kumchinjia mwanako kichinjo cha hakika. Tutaona kwenye khutba mbeleni vipi wanazuoni walivyoweza kuyaeleza hayo, lakini ni sunna ambayo kwamba imehimizwa sana, na vile vile tuambiwa ya kwamba siku ya saba umtindie mwanako. Siku ya saba ikiwa hukupata, kuna wanaosema wanazuoni umchinjie siku ya tarehe 14. Tarehe 14 hukupata kumchinjia, wasema ya kwamba mchinjie tarehe 21. Hayo likuwa siyajui, hayo likuwa sina uwezo nayo, mpaka sasa hivi miaka imekwenda imekuwa. Kuna mpaka baadhi ya wanazuoni wasema mtu weza hata kujichinjia mwenyewe, wakati baada ya kuwa miaka ishakwenda na yeye ashakuwa ni mtu ambaye kwamba ni mkubwa. Lakini kwa yote haya tuonyeshwa ya kwamba jambo hili ni jambo lililohimizwa na sheria, lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara biha, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha jambo hili la hakika. Bali sitoshe, si kuamrisha tu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi vitabu vasema aqqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil Hasani wal Husaini kabsha kabsha wa fi riwayati kabshaini kabshaini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatindia wajukuu wake, alimtindia Hasani na Husaini. Kuna riwaya kusema aliwachinjia hayawani mmoja mmoja, na kuna riwaya sema aliwachinjia hayawani wawili wawili. Haya yote tuoneshwa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliafiki hilo na alifanya hilo na kisha aliamrisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ghulamin rahinatun biaqiqatihi, kila mtoto ni mahbus na ni hostage mpaka aachiliwe na kufunguliwa na kichinjo chake cha hakika, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema tudhbahu anhu yawma sabi'ahu wa yuhlaq wa yusamma, huyu mtoto huchinjiwa siku ya saba, na huyu mtoto hunyolewa nyele zake, na huyu mtoto hupawa jina siku hiyo atakapochinjiwa hayawani wake. Si kwamba ni siku ya saba ndiyo imependekezwa zaidi katika sheria yetu ya Kiislamu, yule mtoto anyolewe, yule mtoto apawe jina. Lakini je, nimempa jina kabla ya kumchinjia? Wanazuoni wakatoa usahali hapo, wakasema hakuna makosa kwa hilo, si makosa, lakini yapendeza lile jina umpatie siku ile ambayo kwamba wamchinjia hakika yake siku ya saba. Lakini sisi majina huyapata kabla hata hajazaliwa watoto. Kwa Google pale kwa utafuta majina, na majina sasa hivi sote tutaka majina ya kileo. Majina yale ya zamani kina Mbwarahaji na Mbwarali, watu wataki tena majina hayo, majina ya kikwetu. Hivi azaliwe mwana wa kesho kutwa umwite Obo, hapo mwataka kuteta. Kwa sababu gani? Hawataki majina hayo. Leo hutakaniwa majina ya Kiturki, hata ukitaka kutemka hushindwa kutemka, basi ubaki ukimwambia we ndo huwezi kutemka, na ukitemka sivyo za kutekwa. Lakini majina mazito mazito. Leo watoto hatujawazaa, lakini tayari majina yako tayari, si makosa. Na wallahi niliona mahali talaka ilitaka kutoka kati ya mashindano ya mume na mke, kwa kila mmoja baada ya kuzaliwa, kila mmoja husema utamuita mamako au utamuita mamangu. Fujo. Yani mke hutaka binti aliozaliwa apawe jina la mamake mke, na bwana naye hutaka pawe jina la mamake bwana, ambaye kwamba ule mtoto amezaliwa aitwe kwa jina lake. Ikawa mfujo na kuvutana na mambo yote hayo. Shay'un basit, ni kitu ambacho kwamba si kitu kikubwa, hata kisimama mke wako kwa hilo.
Mwambie hakuna neno, tukua hilo jina, hakuna shida. Lakini mwingine Mungu akitupa jina litatoka kwangu. Masala madogo sana, si masala ya kuletwa ushindani wala watu kutaka kuteta. Kwa hivyo hunyolewa mwana siku ya saba na akapawa mwana jina, akaitwa jina kama hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha katika sheria, anil ghulami shatani mukafiatani, mtoto wa kiume huchinjiwa mbuzi wawili wenye kufanana kwa miaka na wenye kufanana wao namna walivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikusudia hiyo. Wa anil jariyati shatun, na mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja. Sasa mtoto wa kiume, je, mbuzi ni wawili, naweza kumchinjia mbuzi mmoja kutokamana na uwezo wangu? Jaiz, ni ruhusa hilo. Uweza ukamchinjia mbuzi mmoja ikiwa ndio uwezo wako, au huweza ukamchinjia mbuzi mmoja sasa hivi na kisha baadaye ukamchinjia mbuzi wa pili. Yote hayo yapo katika sheria yetu na yote hayo yamewekwa wazi katika sheria yetu. Suala sasa laja hapa, ni wangapi walioko msikitini ambao kwamba wamewafanyia watoto wao hakika, na ni wangapi ambao kwamba hawako msikitini lakini wanisikiza kwa hutuba hii na suala hili naloliuliza kwa kupitia mitandao? Enyi mnaonitizama, ni wangapi miongoni mwetu tumewafanyia watoto wetu hakika? Swala la kwanza. Swala la pili, ni wangapi miongoni mwetu ambao kwamba hatujawafanyia watoto wetu birthday? Kila mmoja atajibu mwenyewe. Leo kwa dunia ya leo, kwa ule uwazi na ukweli wa mambo, wallahi ni wingi wasiojua hukumu za hakika na wala hawataki kujua. Lakini kila nyumba leo utakuta ya kwamba wazazi wameweka kwenye akili ya kwamba tarehe ya mwanangu ya kumzaa siku fulani, tarehe fulani, siku hiyo nataka nisisahau kwa sababu birthday ya mwanangu. Birthday hiyo hualikwa watu kwa kila pande, kukawa na mtanganyiko hapo kati ya waume na wake. Hapo hapo isitoshe, ikawa kila kitu cha kutaka kuasiwa Mola kiko hapo, lakini mtu hataki kukosa hili, lakini atakufa yeye na mwanake asimfanyie hakika. Huu ndio uwazi na ukweli wa mambo yanayopatikana katika safu zetu na majumba yetu Waislamu. Watoto wingi hawa sasa hivi, mtoto hata amefikisha sijui miaka mingapi, lakini mzazi wake hajamfanyia. Lakini birthday haipiti mwaka na mpaka mwana ashafahamu ya kwamba tarehe yangu ni tarehe fulani, kukaekwa makeki pale, kukawashwa na mishumaha, watu wakapakana na keki na jina lake likaandikwa kwenye keki. Twataba na kuiga ya uzungu, tukaata mila yetu ya Kiislamu. Ikawa kisha watu hulishana zile keki, na isitoshe na kuna na watu wakubwa nao hiyo hakika walifahamu ya kwamba wastahiki wao wenyewe pia kufanya hakika, lakini pia wasijifanyie. Lakini leo kuna watu hawawezi kukosa birthday yao, akaenda kakomboa na hoteli, wakaalikwa na watu, kukaekwa na DJ na watu wakavaa nguo nzuri, kisha ikawa sasa ni doria, watu zunguka doria birthday ya fulani. Ajabu ya mtu kusherekea na kufurahi kwa siku zake kusogelea kaburi lake. Ajabu. Kila ukifikia birthday yako huwa siku zako za kufa za kurubia, huwa na wewe wamalizika, hauko mbali tena kwenye kuifariki dunia. Lakini utakuta hayo hatufikirii kwa sampuli hiyo. Sisi hufikiria kwamba kwa nini fulani afanye mimi nisifanye, na watu hutaka kushindana kwa kila mmoja kutaka kumchomoa mwenzake kwa kuwa birthday yake iwe kali kuliko birthday ya fulani, yakasahauliwa Mambo muhimu ya kufanyiwa watoto akika. Akika ni kitu muhimu sana, na watoto wetu tuwafanyieni. Na mbuzi ambaye kwamba utamchinjia mwanako, wako waliosema pia ngamia huruhusika, kuna waliosema ng'ombe pia huruhusika sana, lakini pamependezwa sana kuchinjiwa mbuzi. Mbuzi asiwe na ila. Huyo mbuzi mtafute mbuzi mzuri, usitafute mbuzi mwenye ila ndo kataka kutinda. Tafuta mbuzi ambaye kwamba ni mzuri, kwa sababu hiyo sheria na hiyo ni ibada, na asili ya Mwenyezi Mungu kufanyiwa ibada kwake kwa kuwa yeye mwenyewe ni mzuri. La yakbalu illa tayyiba, inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Tuhakikishe toa kizuri kwenye kujikurubisha kwa Mola wako kwa ibada ambayo kwamba unaoifanya. Kwa hivyo waangaliwe hawa hayawani wawe ni hayawani wazuri wenye kuridhisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idhbahu anhu wa amitu anhu al-adha, tindie mtoto na umnyoe nyele zake baada ya siku ya saba. Na kichinjo hicho cha hakika pia vile vile wanazuoni wasema chaitwa annasikatu watamimatu. Kwa lugha nyingine pia huweza kuziita kwa sampuli kama hiyo. Lakini ni kwamba Waislamu tuyashikeni haya, na ikiwa uwezo upo na mwanako hujamfanyia, nenda ukamfanyie mwanako. Na ikiwa kwamba alikuwa huna ufahamu na nyumbani hakuna ufahamu huo, basi nenda kaeleze nyumbani ili hayo mambo yapatikane. Na kuna watoto sasa si watoto tena, kama Khalid pale hafidhahullah, ikiwa atasikia haya kwa kila mtoto kwa sampuli yake, anao haki pia kumwambia mzazi wake, leo nimemsikia shekhe ya kwamba sisi twastahiki kuchinjiwa, vipi swala hili baba, mbona sijachinjiwa? Akikuuliza swala hilo usimwambie we mwana ni mkorofi. Anao haki ya kuuliza, hana ukorofi. Anao haki yake, hutaka haki yake na ni wajibu apatiwe haki yake. Sasa je, nyama ya hakika baada ya kuosha chinja waifanyaje, kwa sampuli gani? Tuambiwa ya kwamba nyama ya hakika ni kama vichinjo vya udhiya kwenye sisi vile namna tunavyogawanya mafungu ya nyama, lakini hupendezekeshwa zaidi pia ukishachinja ile hakika, pika kile chakula kwa kupitia ile nyama, au fanya supu maridadi, walikie watu waje wanywe na watu wale nyama. Lengine ni utoe ile nyama uwape mafukara na maskini. Lengine toa ile nyama kuipeleka zawadi. Yote hayo yamejawizishwa katika sheria yetu ya Kiislamu kutokamana na nyama hii ya hakika. Tuyashikeni hayo kwa sababu hayo ni muhimu sana. Angalia sisi hufanya jambo, sisi mwana akizaliwa, angalieni tulipo na sheria ilivyo, kisha tuangalie tulioyaweka kinyume na sheria, sheria itasimama vipi? Adhana ni ibada, si ibada? Ikama ni ibada, si ibada? Ni ibada. Mwana akizaliwa, sisi la kwanza humtafutia mtu akamwadhinia, na akiinukia huangaliwa tabia zake, kama ni mtulivu au ni mtukutu, huambiwa aliyomwadhinia ni nani? Kwa ule utukutu alionao ambiwa nani aliyomwadhinia fulani? Yani hasikii, matata kweli kweli, mpaka utaka kutafutwa aliyemwadhinia ni nani. Lakini angalieni la adhana na ikama kwa mtoto aliozaliwa, wamekhtalifiana wanazuoni kwa adhana ya kuadhiniwa kwenye sikio la upande wa kulia. Kuna waliosema ya kwamba hakuna hilo, hilo halikupatikana. Kuna wengine wakasema la, limepatikana la adhana mwana kuadhiniwa. Lakini angalia la ikama, wamesimama wote kusema haikupatikana la ikama katika kukimiwa mwana Kwenye sikio la upande wa kushoto. Sasa ikiwa adhana na ikama kuna wanaosimama kusema haya tukiyafanya kinyume na sheria, vipi kumfanyia mwanako happy birthday? Mambo takatujiulize sana na mambo tuyafikirie sana, manake happy birthday hii imetuvuruga kusemelela ukweli, mpaka wake ufanyiwa happy birthday na mpaka waume ufanyiwa happy birthday. Mtu enda kutafuta keki ati surprise kwa mke wake, happy birthday my wife, happy birthday dear. Alasiri disco hunguruma, na hata honki wako kwa kujipamba kwa asili ya happy birthday, hata swala hakuswali. Na wewe kwa kutafuta keki kwa kishindo ya happy birthday, hata nsikichini ukungia uko fayazi umesimama vipi vipi, chorea hapo my honey my love, kawa umetoka na mabox waenda kupeleka. Jamani, tuisomeni dini na tuifanyie kazi dini. Mtabo wa sisi kupenda kutaba na muigo wa sisi kupenda kuiga, tusipende sana kuiga kwa asiokuwa na ya maana, na kila lenye maana tutalipata kwenye dini yetu ya Kiislamu, na kila ambalo kwamba si la maana tutapata nje ya dini yetu ya Kiislamu. Tufuateni Uislamu namna ulivyotufundisha. Limewekwa jambo la hakika, tuhakikishe kama wazazi watoto wamefanyiwa hakika. Je, hii nyama ya hakika mifupa yake huvunjwa au haivunjwi? Hapo pia kumeshikanwa, lakini kuna wanaosema ya kwamba hili Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulibaini, lakini imepatikana athari kwa maswahaba wema ni kwamba hata mifupa yake kuna wanaonena kwamba mifupa haivunjwi. Yote hayo mambo yako kwenye vitabu na mambo ambayo kwamba twastahiki kuyaangalia na sisi kuyachungulia ili tupate ufahamu katika dini yetu, ni lipi tunalofundishwa na dini yetu na ni yapi tunayostahiki kuyafanya katika dini yetu na ni yapi ambayo kwamba hatustahiki kufanya katika dini yetu. Hikima na umuhimu wa jambo hili la hakika, wanazuoni wasemaje? Baada barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Hikima ya kuwekwa jambo hili la hakika na umuhimu wake, moja miongoni wa mingi wanazuoni wasema sababun li shafaati almaulud liwalidayhi, ni sababu ya kijana aliofanyiwa hilo la hakika kuwashufaia wazazi wake siku ya Kiyama, intuufia wa huwa tiflun saghirun, ikiwa atakufa na yeye ni kijana mdogo. Angalia hii hadithi, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi. Sherehe yake ukienda ukiangalia ni kwamba kila kijana amefungwa na kila kijana ametiwa korokoroni, wazazi hawawezi kunufaika na huyo mtoto mpaka kwa kufanyiwa hakika. Wanazuoni kwa kupanua sherhe wasema mtoto ambaye kwamba amekufa mdogo utakayemzaa, wale watoto watashufaia wazazi wao siku hiyo ya hisabu, siku ya Kiyama. Lakini waambiwa mwana kama hukumfanyia hakika huweza sikushufaie. Ndio hiyo ambiwa mwana amefungwa, huwezi kunufaika naye mpaka umfanyie jambo la hakika. Twayajua hayo? Twalijua hilo? Hatujui na hatutaki kujua. Kwa nini niseme hatutaki kujua? Kwa sababu hatutaki kuisoma dini yetu. Lakini ule mtoto ule ukimfanyia hakika, akienda mbele za haki, kile kitoto kidogo Kitakushufaia kwa Mola wako na kukuombea msamaha kwa Mola wako kwa kichinjo ulichomfanyia. Ni neema kubwa sana na ni jambo ambalo kwamba twastahiki kulifanya. La pili, wanazuoni wasema ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala ala ni'mati dhurriya, ni kumshukuru Allah kwa neema ya kile kitoto ulichopawa. Lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqiman. Angalieni ndugu zanguni, wallahi upatapo mwana atoke salama salmini kwenye tumbo la mke wako, mwana atoke huyo akiwa makini na mke wako naye makini, wallahi shukuru sana kwa hilo, kwa sababu na vijana hapa, ikiwa leo mama zetu wako hai, tuko na wao, tushukuruni sana kwa hilo na tufanyeni adabu na heshima na mama zetu. Na ikiwa mamako ameenda mbele za haki, usiate kumwombea dua masaa 24. La mimba, ndugu zangu, ni jambo zito sana, si jambo rahisi. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati ya Rasulullah, mara tatu alimpa mama. Mtume alimwambia yule mtu ummuk, mamako. Ule sahaba akamwambia thumma man ya Rasulullah, Mtume akamwambia ummuk. Thumma man ya Rasulullah, ummuk. Thumma man ya Rasulullah, abuk. Mababa sisi tukapata namba 4, namba 1, namba 2, namba 3 akapata mama. Kwa nini iwe hivyo? Wanazuoni wasema infarada al-ummu ala al-abdi bi thalathati ashiyai, kuna mambo matatu mama ameyafanya peke yake, sisi mababa hatuna. La kwanza kabisa, wanazuoni watuambia kwa mujibu kusherehesha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kubeba mimba. Kubeba mimba, mama hubeba peke yake, sisi hatubebi mimba. Walapo udongo na mavi ya kuku, kusikia zile tafashi za mimba, hula wao, sisi hatuli. La pili ni kwamba wakati wa kuzaliwa anayezaa mama peke yake, na uchungu na ukelele anaopiga mama peke yake. Si ajabu mababa tuko maskani na mama huku amepandishwa hospitali. Na leo imekuwa jambo kubwa na rahisi ni kwamba kupasuliwa, kutolewa watoto. Kuna watoto sisi tumetoka kwenye matumbo ya mama zetu kwa kupigwa visu na kupasuliwa. Mama zetu leo alama wanazo kwenye matumbo kwa sisi kuja duniani. Na kuna mamama nao, baba upawa habari kuambiwa mwanako huu amesevu, lakini twakupa habari ya kwamba mke wako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao ndio mama zetu leo tusiowathamini, leo si lolote si chochote kwetu. Toka ndani ya majumba yetu, salamu tusiwape. Kikutuma dukani hapo hata kwa dawa huwezi kwenda kumnunulia dawa. Mama zetu hawa hulala na njaa wao, tukawalisha marafiki zetu na masahiba zetu na wake zetu. Mama zetu hawa, wake zetu tuambia kwamba mamako hakupendi, nawe ukashika nami nkashika. Kama mamangu hanipendi, mbona sikuona ubaya wa mamangu kuanzia aliponizaa mpaka sasa hivi?